Dr.
Na mara nyingi hilo ndio
Uzuri.
Angelo, Simba wachezi vizuri.
linakuwaga swali.
Alafu
Ehe.
Zidishe.
matokeo mazuri.
Eh.
Maanake matokeo yapo ya aina tatu:
Unajua nikwambie kitu.
Ehe.
sare, kufungwa na ushindi.
Ehe.
Nataka kusema matokeo lazima umalize matokeo ya ushindi au
Ndio. Mhm.
Unajua
matokeo ya kufungwa ama matokeo ya sare.
mimi nataka niongeze kitu hapo.
Mhm. Mhm.
Siku zote kinachotupaga sisi matatizo Watanzania wengi kitenge.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Timu ikishinda sisi huwa hatujali imeperform vipi.
Ndio.
Eh?
Yani ikishinda ni ya mengine yote achana nayo.
Achana nayo.
Ni timu imeshinda.
Mm.
Umeelewa?
Sema wengi.
Siku itakapokuja kutokea timu imefungwa, pia hawatotaka kujua kwa nini imefungwa.
Mm.
Yani ni kwamba bottom line tumefungwa.
Ndio.
Umeelewa sijui eh?
Mm.
Hatutaki kuangalia mpira kwa jicho la karibu zaidi. Ndio maana muda mwingine vikitokea vitu inakuwa ni kama mshtuko. Yaani unaona kama vile ni mshtuko, kumbe ni kitu ambacho ulitakiwa wewe unaanza kukisense kuanzia muda mrefu.
Mm.
Kwamba labda tunashinda lakini performance yetu hii kuna siku hapa tutakuja kukutana na kitu.
Na uzuri pia Angela ameandika ujumbe. Robertinho mwenyewe amekiri kwamba bado hajaipata ile Simba anayoitaka.
Ana ah.
Sasa hapa kwenye kucomment hivi vitu ndo ujichanganye uingie kwenye mikono ya basi Mgaza, hiyo shoti atakayokupigisha kule ndo utafurahi.
Eh. Eh.
Atakupigisha shoti utafurahi.
Bwana Keko Commission Agency tunasema ishi na watu
Ndio, ndio, ndio. Na bana huyu ana ni King of Makonde, anaitwa Isa na Ndumbi, anasema Mkai ananongwa mno na Yanga. Hiyo kauli hawezi kuiongelea kwa Simba yake, anapenda kuanzisha mijadala ya Yanga tu. Yanga hatuna bifu na makocha wetu, akumbuke hata Profesa Nabi walimtabiria hivi hivi hadi anaondoka.
Alafu Nabi alianza na kipigo, nakumbuka.
Mm?
Sawa, katika msimu uliopita kwenye ligi.
Eh.
Alianza kwa kupoteza, lakini alibaki na tuliona alivyofanikiwa na Young Africans.
Eh. Ndio.
Kwa hiyo kwa ukiangalia nilikuwa nataka nimwambie Mkai
Na hata pia Hamidu Tate anasema kutoka maeneo ya Mtoni Mtongana, anasema mkale wa dimba kwa mpole, KMC bado anajitafuta ila Yanga ameshajipata na leo anashinda.
Eh. Yaani huyu anataka uwe mpole.
Kwenye mpira
Mi nimeweka angalizo.
Na wewe umeweka angalizo, umekuwa na umekuwa mpole lakini au hujakuwa mpole?
Angalizo.
Katika mpira ama katika football Mkai, usitarajie kuona kocha anawashiwa moto katika mechi yake ya kwanza tu.
Eh. Eh.
Yaani hata kama alikuwa amepewa kibarua alafu ndio mechi yake ya kwanza akafungwa.
Ah, kwa hiyo mm. Mm.
Mashabiki wanaangalia zaidi timu yao imechezaje, wachezaji wao wanajitoa kwa kiasi gani.
Ndio.
Sawa.
Mm.
Kama zitakuwepo dosari zinaonekana kabisa za hizi labda ni za kiuchezaji, zinaonekana ziko wazi.
Mm.
Sasa ukiangalia Yanga chini ya Gamondi katika michezo yote ambayo wamecheza kuanzia mechi ya Ngao ya Jamii, mechi ya kwanza mechi ile ya kufungua msimu ile, si ndio?
Mm.
Na Kaiza.
Ya
Mechi na Kaizer Chiefs walivyocheza wiki ya Mwananchi ile, mechi ya Ngao ya Jamii kufungua msimu, mechi ya kimataifa.
kwenye wiki ya mwananchi, siku ya mwananchi.
Unaona kabisa hata mashabiki wa Yanga nyuma ya pazia wanaizungumzia timu yao vizuri na kilio chao kimebaki kuwa katika nafasi ya ushambuliaji. Hawakuwa na wazo la kuongeza mchezaji katika nafasi ya ushambuliaji wakati zikiwepo taarifa za Mayele kuondoka. Lakini Yanga ilivyocheza bila Mayele, pressure ilikuja kwa uongozi kwamba tunahitaji tupate mshambuliaji. Haikuja tena kwamba huyu kocha hatumuelewi. Unaangalia energy ya kila mchezaji mpya ilikuwa namna gani.
Ya, ulikuwa unaenda na hoja nzuri sana kwamba mashabiki wanaangalia timu imeperform vipi, imechezaje, imefungwaje fungwaje, lakini mwisho wa siku, je, timu imetoka na matokeo ya ushindi ama matokeo ya kufungwa?
Mm.
Sasa mimi hoja yangu, endapo Yanga leo ikipoteza, je, mashabiki watamvumilia kocha?
Na endapo Yanga leo isipoteze.
Unajua
Watu wataendelea kufurahi.
Ah.
mwisho wa siku unajua wanaofanya maamuzi ni uongozi. Na sidhani kama uongozi wa Yanga huu uko sana kwenye kubadilisha badilisha walimu. Huwa wanatoa time ya nini unaweza kufanya. Umeelewa? Kwa mtazamo wangu, kwa research ya haraka haraka jinsi inavyoonyesha, ni uongozi ambao unatoa time na unatoa ushirikiano pia kwa mwalimu kwamba okay, tunakupa muda wa wewe kufanya hivi na hivi na vitu kama hivi. Lakini kinachomfukuzisha kocha mara nyingi sio mchezo mmoja, ni muendelezo wa matokeo mabovu ndio ambao unaweza kumfukuzisha kocha. Unless labda iwe ni hiyo mechi ilikuwa ni ya kutoka kwenye michuano fulani, kuto kufikia malengo ambayo club labda ilikuwa imejiwekea. At some point uongozi na mashabiki wa Yanga wanajua kwenye msimu huu huenda ikawa kuna mechi wanaweza kaipoteza kwenye hizi mechi 30 za ligi watakazozicheza, bila kujua itakuwa ni mechi ya ngapi au ni ipi watakayoipoteza wao.
Na mi hoja yangu ieleweke, sijasema kwamba akipoteza mechi ya leo atafukuzwa.
Yeah, of course.
Hiyo kauli sijaizungumza. Mimi nimezungumza, je, mashabiki watayapokeaje matokeo ya kupoteza?
Ndio hiyo hoja ambayo nilikuwa naendelea kuizungumza.
Au mashabiki unaozungumzia akiwemo rafiki yako Isa na Ndumbi, akiwemo Hamisi Mnaeleke, wote unawazungumzia hao, akiwemo rafiki yako Kipozi Junior.
Ndio. Ndio. Hata mzee Cheka pia yuko Mbagala huko, shabiki wa Yanga kweli kweli huyo, wa kutupwa.
Yuko Magala wa kutupa. Aha, sawa.
Jobo alikuwa anaendelea.
Nilikuwa nasema kwamba mashabiki wenyewe pia wanajua at some point msimu huu kuna mechi ambayo wataipoteza.
Yeah.
Kupoteza sidhani kama watapile pressure kwa kupoteza mchezo wa kwanza, kwa sababu bado kuna michezo mingine 29 inakuja na utakuwa sio wakati sahihi wa kuanza kutengenezeana pressure. Na sasa hivi kidogo kwa namna moja mashabiki wa Yanga nao wamejifunza kupokea, yani kuwa na mapokeo ambayo ni positive katika nyakati nyingine ambapo wanapoteza mchezo au hawajapata matokeo walioyataka, kwa sababu hakuna shabiki ambaye anatoka nyumbani kwenda uwanjani kwa ajili ya kuiangalia sare. Wengi wanatamani akienda uwanjani kwa ajili ya timu yake kushinda, lakini inapokuwa sare muda mwingine na disappoint. Lakini naona kama mashabiki siku hizi wameanza kujua the positivity, yani kuna namna kupokea positive kwamba bana, okay, labda tulifanya hivi na hivi na vitu havikwenda. Na mpira kwa sababu ni mchezo wa wazi na watu wanaona, muda mwingine unajua tulitengeneza nafasi nyingi zaidi kuliko walioshinda, lakini vitu havikwenda, labda tulicheza vizuri zaidi kwa sababu kwa gharimu. Kwa bado sioni kama hata kama Yanga atapoteza leo, labda inaweza ikaanza kutengeneza pressure. Vinginevyo uniambie wapoteze kwa kubwa ya magoli. Yani sijui unanielewa. Yani wakipoteza 1-0 tunaanza kuona ni kitu cha kawaida, labda imetokea katika mchezo. Ikija sasa ndo labda buba 5. Watu hapo ndo wataanza, yani imekuwaje? Kwa sababu watu wataanza kuuliza mara mwisho sikufungwa 5 lini? Yani na vitu kama hivyo. Lakini ikitokea 1-0 ni score line ya kawaida, lakini pia possibility kubwa ni wao kushinda. Ndio hiyo kitu anajua.
Yeah.
Yani hapo kwenye kuongezea kwenye hilo jambo, mimi mtazamo wangu unaniambia mfano hata ikitokea leo kakutana na 4, okay, mfano natoa ni sawa tu, kwa sababu mbona msimu uliopita Bayern kuna siku aliamka tu akakutana na mkono.
Ndio. Wewe bwana wewe.
Yes, inaweza ikatokea hivyo.
Ulaya bana.
Achana Ulaya, yani
Wakati mwingine wachambuzi mnapenda sana kufananisha Ulaya Ulaya.
no, yani issue ni kwamba issue najua, lakini mpira unaochezwa ni ule ule, mpira unaochezwa ni ule ule.
Tuishi bongo hapa. Hapa ni bongo bana, Ulaya Ulaya.
Mwisho wa siku mimi ninachotaka kuweka bayana ni kwamba hata ikitokea mfano it's fine, kwa sababu kuna siku watu wanaamka tu vibaya kiukweli, na kuna siku pengine mpinzani siku akiamka kila nafasi anayokutana nayo kaweka, utafanyaje? Na wewe ndio siku umeamka hauko vizuri.
Jamani.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaweza vikatokea vile vile.
Ile dakika mbili tu ushapigwa mbili.
Mimi mtazamo wangu inapokuja pressure bwana, watu hapa simeweka taswira bwana, mumwekee labda tuseme bwana mazingira ya pressure mwalimu kuwekewa kwenye mechi ya kwanza. Mfano Maulid, mnakuja unacheza labda na timu labda daraja la kwanza, afu ukafungwa, ukapoteza kabisa, ni bwana majamaa wamepiga mpira umefungwa kimbinu, unaonekana umezidiwa, hapo watu lazima sawa weke alama ya kuuliza. Yaani kwa mfano labda mechi labda ingekuwa labda ni mechi ya FA, ligi timu ya daraja la pili, timu ya daraja la kwanza, anakufunga alafu convincingly, yani anakufunga alafu unasema hakukuwa na mashaka kabisa na upatikanaji wa yale matokeo. Hapo sasa mwalimu watu wanaanza kusema bwana, mbona kama kuna kitu hakipo sawa. Kwa hiyo
Sasa na mara nyingi hiyo timu inatokeaga unakuta kuna changes kwenye squad. Sasa nyie mliocheza hiyo siku ambayo mmepigwa na timu ya kwanza nyie.
mimi nitakupa mfano Maulidi. Kulikuwa kuna FA Cup mwaka 2000 na nafikiri 19 ile kitu kama hivyo. Ilikuwa ni Burnley, full squad ilikuwa chini ya Sean Dyche ile.
Ndio.
Full squad kina Andre Gray, kina nani, wote walikuwa full squad, kina Tom Heaton golini kipindi kile. Walikuwa wanacheza na timu ya daraja la 5 Lincoln City, wakapigwa 1-0 bwana.
Bwana, bale ile ya Sean Dyche ile yenyewe.
Yeah. Yes, na ilikuwa ni full squad kwa sababu unakuta wakati mwingine timu kama ile isipoweka full squad kwenye mashindano kama yale, unaweka full squad kwenye mechi gani? Kwa sababu pale unapojipa nafasi ya wewe pengine kujaribu kufika mbali na ukafika na ukajipa nafasi ya walau kuchukua kombe.
Kufika mbali.
Kwa hiyo inawezekana kabisa. Kwa hiyo na hata usipoweka full squad nani Jobu, umecheza na timu ya daraja la pili mfano ukapigwa, bado watu lazima waende na wewe. Yaani bado tunaamini hata kikosi chako cha pili kinapaswa kuwa na ubora kuliko mpinzani ambaye anacheza madaraja kadhaa chini yako.
Of course. Kinapaswa kuwa bora kuliko kile.
Kwa hiyo ni katika mazingira hayo mimi nahisi peke yake Maulidi, ndipo ambapo unaweza pengine kuweka alama ya kuuliza kwenye mchezo mmoja tu kwa upande wa mwalimu husika.
Sawa. Sasa nimemwona rafiki yetu na msikilizaji wetu, huyu si mwingine ni Mr. Vebs.